Mwendo ambao Mungu atakupeleka ili akuchonge, na kuna mwendo ambao shetani atataka asukume mpaka yani mchukie Mungu na ujidhihirishe udhaifu wako ndio utawale. Usikubali. Na ukiona inatokea hivyo, mara moja tengeneza, tubu mbele za Mungu na kisha nyenyekea chini ya mkono hodari wa Bwana. Yeye atakuinua kwa wakati wake. Jamani, Mungu wetu hakawii wala achelewi. Mungu wetu anafanya mambo kwa wakati mkamilifu, na siku amejitokeza, utukufu wake ni mkuu sana kuliko muda wote wa maumivu ambao umekuwa nao. Kwa hiyo Musa na yeye alihakikisha kama ambavyo shetani anataka abane watu mpaka wapige yoyo wakosane na Mungu, Musa naye alihakikisha kadiri ambavyo Farao haeleweki na waganga wake, yeye anaongeza fire mpaka walisema, wakageuka wakamwambia Farao, waganga wakasema, I say boss, hiki kidole cha Mungu. Ezekieli anasema Roho wa Mungu alikuwa juu yangu, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, na Roho wa Mungu akanichukua akanipeleka. Yesu akasema, jamani, nikitoa pepo kwa kidole cha Mungu, ufalme wa Mungu umewajilia. Kwenye Injili ya Mathayo akasema, nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, maana yake ni kwamba kidole cha Mungu ni Roho wa Mungu. Na akaongezea pale, sio tu kutoa pepo, akasema mtu anapotaka kuteka nyumba na kuna jamaa lina nguvu na lina silaha, hukamata kwanza yule mwenye nguvu na kumnyang'anya silaha, halafu teka ile nyumba. Maana yake ni kidole cha Mungu kinatoa pepo na kidole cha Mungu kinatupa kuteka mateka. Popote unapoenda kuna watu wamejiweka ngome pale. Kama ni biashara kwenye mtaa huo, kuna watu wameweka mazindiko. Kuna viti vya enzi kwenye maeneo hayo. Kuna watu ambao ndio wamejimilikisha ulimwengu wa roho wa Kahama, wana misukule ya kutosha kuita watu waje kwenye biashara zao. Wewe ukiingia kichwa kichwa, lazima urudi kijijini kulima. Lazima yani. Nauza sioni hela. Usipige yowe. Hujaingia kwa hesabu nzuri mitaa hiyo. Kuna ngome. Unatakiwa uende kwa kidole cha Mungu. Unatakiwa mkono wa Bwana ukutangulie. Musa aliwakumbusha Israeli akasema Mungu anawapeleka kumiliki nchi yenye miji mikubwa na maboma makubwa, kuta mpaka mbinguni. Alafu kuna majitu wana wa Anaki, watu ambao dunia nzima inasema hivi, nani anaweza kusimama mbele ya wana wa Anaki? Alafu Musa akawaambia, wala msikonde na hizo stori za dunia zinaongea nini, wala msihangaike na kuta kubwa na uwezo wa kijeshi. Mungu atawatangulia kama moto uteketezao. Shalom. Bwana na awatangulie kama moto uteketezao. Wale walionielewa hebu waseme amina. Kwa hiyo usitake kuingiza mkono wako, kidole chako popote bila Mungu kukutangulia. Hiyo ni principle, Mungu akutangulie. Ni kanuni ya kumtanguliza Mungu katika mambo yako yote. Paulo sio mjinga aliposema, jamani, nawapa siri, lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yake hebu mkono wa Bwana uwatangulie kwenye kila jambo. Mama, umeolewa kwenye huo ukoo, nakwambia hivi, kuna maroho yako kwenye huo ukoo vizazi na vizazi. Unaingia tu mama kichwa kichwa hapo, unashiba tangia Januari mpaka Disemba, shavu hilo. Utalia tu kesho kama nani yani, umeweka mdomo juu. Ungejua wapi? Unapoingia kwenye huo ukoo na roho zao walizonazo, wewe ingia na kidole cha Bwana. Mtangulize Bwana. Msiombe tu pale, Mungu nipe mme, nipe mme. Akikupa mme, nenda ukateke mateka kwenye huo ukoo. Umeoa mwanamke amekuja na vya nyumbani kwao, teka. Fungua biashara hapo, umeingia kwenye hicho kibanda, miliki. Ukiona hapaeleweki mpaka waseme. Ukiona majirani hawapigi kelele kuja kukuuliza bwana mganga wako ni nani, ujue bado hawajasema. Bado hilizi zinapumua. Zikianza kunyamaza hilizi na misukule kukimbia yenyewe, watakuijia. Si unaona hamtaki kuomba Mungu mpaka kieleweke, mnaniangalia vibaya. Mchungaji, si mnatuombea? Ndio, lakini Mungu anataka watu wazima waombe wenyewe. Mtu mzima ajisemee mwenyewe. Mungu, naingia hapa kumiliki. Na hiyo ndio sifa ya mwanaume. Ukishakuwa baba wa nyumba, haiwezekani baba wa nyumba una pepo. Yaani haiwezekani. Yaani na ndevu zako kabisa umemiliki mke na watoto, alafu una pepo, una maimuna. Alafu mwanaume una jini maimuna. Unaota ndoto za mapenzi. Mwanaume na heshima zako kabisa, mchana mtu akikuangalia kwambia shikamoo brother, marahaba. Na jana usiku maimuna amekurusha rusha. Wanaume oye. Wanaume safi. Wanaume juu. Ukishakuwa mwanaume ndani ya nyumba, una amri juu ya mke wako, juu ya watoto na juu ya ulimwengu wa roho kwenye hilo anga. Hiyo ndio sifa ya mwanaume. Sio kusindikizwa uani na mke wako usiku. Unatudhalilisha.